Kuhusu mwamba wa Lusaka. Nasikia Young Africans kuna maelewano ambayo sio mazuri kati yao na mwamba wa Lusaka Chota Chama.
Unajua Chama ni mchezaji mkubwa. Simba alikuwa na nafasi kubwa sana na alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa na nafasi kubwa sana akiwa Simba. Umeona? Sasa kaenda Yanga, kaenda kukutana kule kuna mfumo wao. Umeona? Na Chama alisajiliwa Simba kisiasa, sio kwa ajili ya mpira. Chama mwenyewe alikosea sana kwenda Yanga. Yeye angebakia tu Simba pale acheze umri wako kwa umri wako aliokuwa nao, amalizie mpira wake Simba, kwa sababu ana heshima kubwa sana, kaifanya Simba mambo makubwa sana. Sasa unajua ukiweka tamaa ya hela na kutaka kujionyesha kwamba wewe ni zaidi, lazima sehemu zote mbili utafeli, sehemu moja utafeli. Sasa Chama kaenda kafeli uwanjani. Na kufeli kwake uwanjani kwamba labda yeye anataka vitu vingi afanye kama yeye. Lakini sasa pale kuna watu ambao tayari wameshajiwekea mizizi yao. Umeona eh? Wapo kina Pacome, kina Aziz Ki, wapo sio kina nani, kina Mzize, kina nani. Tayari washajiwekea misingi pale kwamba wao tayari wako. Sasa unatakiwa wewe uonyeshe uwanjani. Kila kocha anayekuja anamkataa Chama. Mfumo wa uchezaji wa Yanga na mfumo wa uchezaji wa Simba ni tofauti. Kwa kafeli uwanjani. Na umri wake wewe unakataa, acha atabike. Alichokitafuta ndio hicho kakipata.
Wanataka kusema Yanga wamechangia kupotea kwa Chama au kuharibika kwa Chama.
Mimi naweza kusema Yanga hawajachangia. Yeye mwenyewe akili yake tu Chama ndio imechangia, yani akili yake ndio imechangia kufeli. Kwa sababu kama angebaki Simba, na bado angekuwa na ufalme wake pale Simba. Ana hata angekuja kuondoka Simba, angeondoka na jina kubwa sana. Umeona kama kina Okwi, kina Emmanuel Okwi wanakuja na heshima zao, umeona? Mpaka leo wachezaji wapenzi wa Simba akitokea pale wanamshangilia. Umeona? Vitu kama vile kama unapoondoka sehemu bakiza ile icon yako, watu wajue waendelee kukuheshimu, kukusupport kwamba kitu ulichokifanya kikubwa watu waendelee. Lakini sasa Chama akaondoka Simba kwa jeuri. Yaani kama vile Simba ndio ilishindwa kumlipa hela, afu kinaamua kwenda zake.
Kaenda kufuata hela.
Kaenda kufuata hela. Matokeo yake sasa hela na utu vinakuja vimegawanyishwa sehemu mbili tofauti. Kafuata hela uwanjani haonekani, kafeli uwanjani. Na Yanga haonaga subira.
Sio kama Yanga ndo amemferisha, sio kama yeye kafeli lile ya Yanga.
Kafeli mwenyewe. Kani mazoezini afanye mazoezi.
Fanya.
Sasa kani anayepanga kikosi nani?
Watu wakwambia mtego, sikute viongozi wa Yanga wataka kumpunguza kasi.
Akumpunguza kasi, ndio maana nakwambia hivi akili yake mwenyewe asisingizie watu wa Yanga. Yaani akili yako mwenyewe wewe mchezaji ukiweka kimaslahi baada ya kuangalia nini unafanya mbele yake, unafeli. Yule kafeli kutokana na klabu aliyoenda. Na klabu aliyoenda Yanga wanaga uvumilivu. Kumvumilia mchezaji si nini? Hawanaga. Utasikia kama huu ndio msimu wake wa mwisho. Anarudi zake Zambia. Au la sivyo watampeleka kwenye tawi lao lile.
Kwani Simba mwezi kumpokea?
Hatuwezi kumpokea.
Kijana wenu huyu Alberto.
Labda Yanga wampeleke kwenye tawi lao la Singida. Sio na kawaida kubadilishana wachezaji. Watatoka pale ataenda Singida, Singida atakuja huku, basi itakuwa hivyo. Lakini Simba ndio salamu alaykum tena.
Lakini kwa Simba milango mmeifunga. Mwamba Lusaka lakini fundi yule.
Mwamba alikuwa. Neno alikuwa. Sio sasa hivi. Sasa hivi kuna watu wako pale. Simuona mzee kina Mpanzu. Haongei sana mdomoni, lakini ana vitendo uwanjani. Kina Chazi. Haongei sana lakini vitendo uwanjani. Kina Kibu tumalizika nao sasa hivi. Na bado tunajenga timu.
Kwa kuna baadhi ambao wachezaji wa Yanga ambao walishia kucheza Simba, tukasema kina Baleke nao pia wamechangia kuharibiwa maisha yao ya kisoka ndani ya Young Africans.
Mimi katika mchezaji ambaye alikuwa nilikuwa simuelewi hata wakati kwa Simba ni Baleke. Baleke ndio maana hata klabu yake miaka yote anacheza kwa mkopo tu. Yaani yeye siku zote anacheza kwa mkopo. Hiyo Simba alikuwa mchezaji wa TP Mazembe, lakini TP Mazembe miaka yake yote anamtoa kwa mkopo. Ni mchezaji ambaye wa kawaida, sio mchezaji kusema eti kwamba eti anakuja kuwasumbua watu kwamba namfikiria kuna mchezaji, hapana. Yule mchezaji wa kawaida sana Baleke.
Kawaida.
Wa kawaida sana. Ambao wachezaji wale Tanzania wapo kina Chasamba bora mzidi Baleke. Wapo kina Kibu, kina nani wala mzidi Baleke. Sasa nini mtu kama yule pale?
Ba Kibu D jana katoa gundu. Kajisafisha. Katika ushindi wa mabao 6, Kibu kapiga mawili na assist 2.
Kibdi bana. Kibdi ana mambo mengi sana.
Mnasema amelogwa, mkoto alikuwa analalamika bwana kalogwa kalogwa.
Kibdi ana mambo mengi sana. Kibdi ni mchezaji mzuri sana. Kibdi ana vitu vingi anataka kuvifanya. Alikuwa anashindana na Fina wakati wake. Na kuonyesha ambao wapenzi wa Simba kwamba yeye ni Kibdi. Sisi tumemkubali Kibdi kwa sababu ni fighter. Yaani jinsi anavyocheza Simba pale Kibdi, sisi vile vile tumemkubali. Sio lazima afunge. Yaani Kibdi hata asipofunga ana mchango mkubwa sana kwa Simba tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi nahisi ni kwamba kacheza jana kapiga goli mbili na kuna baadhi ya magoli kakosa.
Yeye mwenyewe kasema kajisafisha. Sisi mimi kwangu mimi sioni kama kajisafisha. Mimi naona tumsaje ni Kibdi yule yule ambaye tu kwa sababu akichezaga Kibdi akiwa uwanjani ana mchango mkubwa kuliko hata wanaofunga magoli. Kwa hiyo mimi si kwangu mimi Kibdi salute kwake.
Okay. Brother Robert, neno lako la mwisho. Tunajua kwamba sasa hivi kipindi cha mapumziko kuelekea international mechi za timu ya taifa, lakini pia kuelekea mchezo wenu ambao unaenda kupigwa mwezi ujao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry,
Nafikiri kuna kipindi kirefu kidogo cha mapumziko. Wachezaji baadhi kama wachezaji sita nimeona wameitwa timu ya taifa. Na wachezaji wa Simba mechi ya Fini mwezi ujao tarehe 2 ambao tunakuwa tuko away. Benchi la ufundi nafikiri najua na viongozi wa Simba wanajua ni kitu gani cha kufanya na wachezaji wanajua ni kwa wanaenda kwenye break ndefu, lakini wanajua kwamba wana tough game ambayo ile game ni kama vile unaona ile ya FA, yani ukicheza ukipotea umepotea. Kwa hiyo Simba kama Simba, viongozi na mashabiki, sisi kama mashabiki kazi yetu kuwa support wachezaji wetu pamoja na viongozi, lakini kubwa zaidi wachezaji wanapoenda kwenye break wajitahidi kujilinda ili wawe sawa sawa wanaporudi kwenye mashindano yale pale. Safari sisi tunataka finali, sio kusema si robo finali, tunataka finali. Na Mungu akipenda tuchukue ubingwa wa.
au kuharibika kwa Chama
Mimi naweza kusema Yanga hawajachangia. Yeye mwenyewe akili yake tu Chama ndio imechangia, yani akili yake ndio imechangia kufeli. Kwa sababu kama angebaki Simba na bado angekuwa na ufalme wake pale Simba. Ana hata angekuja kuondoka Simba, angeondoka na jina kubwa sana. Umeona kama kina Okwi, kina Emmanuel Okwi wanakuja na heshima zao, umeona? Mpaka leo wachezaji wapenzi wa Simba akitokea pale wanamshangilia. Umeona? Vitu kama vile kama unapoondoka sehemu bakiza ile icon yako, watu wajue waendelee kukuheshimu, kukusupport kwamba kitu ulichokifanya kikubwa watu waendelee lakini sasa Chama akaondoka Simba kwa jeuri. Yaani kama vile Simba ndio ilishindwa kumlipa hela, afu kinaamua kwenda zake.
kaenda kufuata hela.
Kaenda kufuata hela. Matokeo sasa hela na utu vinakuja vimegawanyishwa sehemu mbili tofauti. Kafuata hela uwanjani haonekani, kafeli uwanjani. Na Yanga haonaga subira.
Sio kama Yanga ndo amemferisha, sio kama yeye kafeli ile ya Yanga.
Kafeli mwenyewe.
Eh?
Kani mazoezini afanye mazoezi.
Fanya.
Sasa kani anayepanga kikosi nani?
Watu wakwambia mtego, sikute viongozi wa Yanga wataka kumpunguza kasi.
Kumpunguza kasi, ndio maana nakwambia hivi akili yake mwenyewe asisingizie watu wa Yanga. Yaani akili yako mwenyewe wewe mchezaji ukiweka kimaslahi baada ya kuangalia nini unafanya mbele yake, unafeli. Yule kafeli kutokana na klabu aliyoenda. Na klabu aliyoenda Yanga wanaga uvumilivu. Kumvumilia mchezaji si nini? Hawanaga. Utasikia kama huu ndio msimu wake wa mwisho. Anarudi zake Zambia. Wala sivyo watampeka kwenye tawi lao lile.
Kwani Simba mwezi kumpokea?
Hatuwezi kumpokea.
Kijana wenu huyo Alberto.
Labda Yanga wampeke kwenye tawi lao la Singida. Sio na kawaida kubadilishana wachezaji. Watatoka pale ataenda Singida, Singida atakuja huku, basi itakuwa hivyo. Lakini Simba ndio salamu alaykum tena.
Lakini kwa Simba milango mmeifunga. Mwamba Lusaka lakini fundi yule.
Mwamba alikuwa. Neno alikuwa. Sio sasa hivi. Sasa hivi kuna watu wako pale. Si umeona mzee kina Mpanzu.